One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa One Day TV Online? Ikiwa ni mara yako kwanza kuingia katika screen za One Day TV Online, faka subscribe, like na comment comment zaidi. Leo hapa ni Jero kama Jero kupenda nite msema Brian pendelea kunitaka bila kwa sawa wanangu kwa ditch kama ditch na mkubali safi boss. Bali za kila mwekezaji mkubwa katika TV zetu za One Day TV Online. Katika siku ya leo tuko na mwana gospel na ni gang fulani, kundi fulani anatatajaje yeye ambaye analijua, maana sisi ndo mara yetu ya kwanza kukutana naye na mazingira. Blaza, mambo vipi?
Safi kaka.
Inakuaje?
Mzima.
Bwana umepoa?
Ah, nipo kaka, sema nasikia vibaya tu.
Unajisikia vibaya?
Ndio.
Ah, kwa nini unajisikia vibaya na nini upo mazingira ya studio?
Sema jana nishinda kazini.
Jana ushinda kazini?
Ndio.
Leo tena upo kazini?
Leo aya niko kazini hapo hivi.
Vipi kuhusiana na mazingira ya kazi yako ya game la muziki? Sijui vile kwa majina unaitwa nani? Tuachane kwanza na game la muziki. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Nadribu.
Nadribu.
Yeah.
Nadribu, uko katika kundi gani?
Ah, mimi siko kwenye kundi.
Upo kwenye kundi?
Ndio.
Upo mwenyewe. Sasa mwenyewe jina lako la kazi naitwaje?
Nadribu mwenyewe.
Nadribu mwenyewe.
Yeah.
Ah, Nadribu kama Nadribu, vipi kuhusiana na masuala yako ya muziki? Wewe unaimba gospel, unaimba bongo za kwetu?
Ah, mimi naimba bongo.
Bongo.
Ndio.
Kama tupo bongo.
Ah, bongo mani.
Ah, basi ni wimbo gani ambao wako unapendelea sana ukisikia wimbo wa msanii mkubwa ambaye yupo juu yako? Ni ngoma gani?
Ngoma Diamond Platnumz.
Ngoma gani ambayo amelitoa siku hizi ambayo umeikubali zaidi?
Ya Katamu.
Katamu.
Ndio.
Vipi Katamu ilikuingiaje hiyo ngoma kwenye na feelings zako za kichwa?
Ah, nilikubali tu, melody yake iliingia sana.
Melody yake imeingia sana.
Ya, nilipenda.
Ah, vipi kwenye game lako la muziki ulianza lini?
Nilianza mwaka tarehe 2023.
2023.
Ya, lakini kazi natoa nyimbo 24.
24.
Ndio.
Na sasa hivi una muda gani?
Hivi na kama mwaka tu hivi.
Mwaka.
Ndio. Toka nitoe nyimbo mwaka mmoja tu hivi.
Mwaka mmoja.
Ndio.
Tukienda upande wa pili katika hapa kwetu kambi Nyarugusu kuna watu ambao wanafanya vizuri. Unamkubali nani kwa hapa kwetu Nyarugusu ambao wanafanya vizuri vile?
Ah, mimi sikubali mtu, nakubali wote. Mtu akitoa ngoma kali na support tu.
Ah, tunaenda katika upande wa pili, unajua ambaye amefanya vizuri katika huu muhula mwezi ambao umepita hapo. Ni msanii gani?
Ah, Nyagomani ametisha.
Nyagomani.
Ndio.
Je, unatamani kuwa kama Nyagomani nilivyofika mbali?
Ah, natamani kuwa kama Fonda.
Kama Fonda.
Kwa alivyofika ndio.
Kwa nini Nyagomani hajafika mbali?
Ah, ah. Ah, na kama Fonda.
Ana kama Founder.
Ndio.
Unatamani kuwa kama Founder?
Ya, nifike huko.
Twende katika upande wa Founder. Founder sasa hivi amepoa katika game la muziki na unamkubali. Nyagomeni sasa hivi ana IT. Kweli nalo unalichukuliaje?
Sema Fonda ilimsimamisha sana ni masomo. Wa Masomo ndio.
Masomo. Kwa hivyo masomo yake yameisha?
No, masomo anasoma, ya, sema tu hajatoa, amekataza, amesema kwanza asome. Vitu atatoa baadaye. Mangoma.
Kwa hivyo nafikiri walivyomsimamisha shule, unafikiri atapoa, atakapokuja tena atakuwa na kasi kama ile hapo aliyokuja nao awali? Kweli naona alizungumziaje?
Asema akaunti bado ipo. Hata kama atapoa lakini akaunti bado ipo yake.
Akaunti bado ipo.
Yeah.
Tunaenda katika game lako la muziki. Hivi ni ngoma gani ambayo ushakuitoa ukasema hii ngoma yangu naikubali na itaenda kufanya vizuri huko mbele?
Yeah, sema nini? Nimeshatoa nyimbo mbili tu toka nianze game. Kuna nyimbo moja nitoa, nilikuwa naambia timu ya division ya pili kule nyumbani kule ID. Ya Espoir Sumu nilikuwa Singeli. Lakini sikubali sana, nikubali ngoma yangu moja hivi baby, ilikuwa mapiano. Ile mapiano inachanganya na Afrobeat. Yeah. Ingali tu kama na miezi 4 tu hivi.
Ingali miezi 4.
Yeah.
Unaweza ukatupa kionjo cha ngoma yako yoyote ile watu wakapenda na ili wazidi kukupa support. Mic ya kwako.
Okay. Ucheshi tabia yako ndo nimedata mwenzako, natamani nikonge do navyokupenda, thank you no, nikupeleke nyumbani kwa baba na mama yangu, nikuvishe pete, sitaki lawama, na kukwacha ndo sizani, kwako ndo nshazama, wacha ntulize mapepe.
Tisha.
Oh my baby, cutie, Beauty, tufe tuzikane ndo tujute.
Ah, ngoma yako kali sana hiyo. Nyama au sio? Ah, ili ngoma lako umeligundulia wapi mpaka mashairi mwenyewe ananiingia mimi mwenyewe mpaka nasema huko la mtoto, ah, unajua kazi vipi? Ili ngoma lako mashairi uliyatolewa wapi au uliandikiwa?
Ya, naandika mwenyewe. Sema nini? Mara mingi napenda kuingia live, niwe naangalia ma session studio, nanipa hisia kali nikiwa naangalia angalia sana.
Unapenda kuingia live?
Yeah.
Ukiwa unaingia live unakuwa unaona watu ambao wanachia mashairi mazuri no. Pale tunavyoingia live hivi ni kitu gani ambao wago unakivuna ukikuta wasanii wenzako wapo live wanafanya kazi za live? Kitu gani ambao wago unakivuna kwenye akili yako wewe?
Ya, sema nini? Mashairi tu yake hisia inaniingia kali.
Ndio maana mara nyingi napenda kuingia studio, kaka studio ili ile vibe.
Tunaenda katika upande wa pili. Hivi ni msanii gani ambaye anafanya live hapa kwetu hapa Tanzania ambao unakubali ngoma zake za live? Ni msanii gani?
Mbosso and Harmonize.
Mbosso and Harmonize.
Yeah.
Vipi, mbona umemtupa kaka Platinum?
Ah. Asema sio mpaka nitaye wote na tano nusu tu ya.
Vipi, live gani ambayo Mbosso ilikukosha mpaka ukasema hii live yake natamani kufanya live kama ambayo alifanya katika siku ya leo?
Wayo.
Awayo.
Yeah.
Vipi, Awayo unaweza kaimba kipande cha ngoma yake?
Ah, sema hiyo nipotea, verse imenipotea, lakini wayo sio awayo, wayo.
Wayo.
Yeah.
Hivi unafikiri ni matumaini gani ambayo uko kwenye mziki ambao unasema mimi lengo langu kwenye game langu la mziki ni lengo kadhaa, nataka nifanye jambo kubwa ambalo wasanii hawajawahi kufanya? Ni lengo gani ambao unataka kulifanya?
Sema nini? Mimi napenda nifanye kama Diamond Platnumz. Pia nifanye kama watu hawajafanya, nitafanya nini? Lakini nataka nifanye ili watu wakubali tu.
Watu wakubali.
Ndio.
Aya, tukwenda katika upande wa Mondi. Mondi kuna ngoma fulani ambayo aliachia siku hizi na Barnaba. Inaitwa Niko Salama.
Salama. Yeah.
Vipi hiyo ngoma kwa upande wako wewe ulisemaje ngoma kimekaje hichi kingoma?
Asema hiyo ngoma kali, nilikubali sana.
Vipi Niko Salama kwa upande wako ulipata idea gani kupitia ngoma ile?
Sema leo nimepata idea lakini nataka nirekodi baadaye hapa mida kama saa 2 ya usiku hivi nitarekodi.
Saa 2 ya usiku.
Ngoma kama na hiyo ya.
Utakuwa unapige bado nipo salama.
Kama hivyo tu lakini sio mpaka iko hivyo.
Poa, neno la mwisho katika mashabiki wa One Day, neno la mwisho katika watu ambao wanakufuatilizia sasa hivi na ambao wanakutazama.
Ndio. Sema wakati wa attention, wasearch YouTube account Nadribu. Ya, sema ngali mpya kwa jua nilikuwa na account yangu nyuma ilipotea. Ya, sema nilibaga simu sasa nilifungua walinifungulia account hakuwepo tena kwa shafariki. Kwa hiyo sikuwa tena password wa nini. Nikafungua mpya afu kwenye hiyo mpya siyaposti kitu. Yaani asubuhi tu soon nitaposti.
Soon utaposti.
Yeah.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Yes TV Online, ulikuwa mimi mwanzo mpaka mwisho. Tulikuwa tunapiga mastori na Nadribu, au sio? Nadribu aliwaelezea kuhusiana na uhalisia wake wa muziki. Yeye ni mtu ambaye anapendelea sana ngoma za live na ndio maana anatoa mashairi makali kupitia live. Na alisema anamkubali sana msanii mkubwa hapa kwetu Tanzania anaitwa Mbosso, anaifanya live zake kali sana na anazipenda sana. Na alisema aliwasihi kwamba mzidi kumfuatilia ili umpate ubora wake ya kazi yake. Na kama ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, fanya kama una sub na subscribe. Kama fanya kama subscribe, like na comment, utakuwa zaidi ili zidi kupata huduma zetu nyingi na nyingine hizi. Naitwa Jero kama Jero kipenda niite Bisma Brand penda kunita kitani bila kuwasahau wanangu wa quality kama jinsi kubali za Facebook na demani za kila wakati kwa katika activity zetu ndesi fulani. Okay, leo kunyuma kamera director Oscar Game Nyamwezi wangu namkubali sana. Bye bye.
One Day Yes TV Online TV.